Tuendelee na sehemu ya sita ya simulizi hii ya Kafara ya Penzi. Mwandishi ni Mobisco na msimuliaji ni mimi Lona Abubakar. Nilipigwa na butwaa baada ya kuingia, nilisita, nilishindwa kuingia ndani zaidi. Niliishia mlangoni, macho yalinitoka. Sikuamini ninachokiona ndani ya kile chumba. Haraka nilijikuta napiga kelele na kutaka kutoka nje ya kile chumba. Ila fasta mlango ukajilock. Unaenda wapi sasa? Baba akaniuliza kwa hasira. No daddy, mi siwezi kukaa humu daddy. Hebu jikaze wa kiume wewe. Ilinibidi nijikaze na kuendelea kukaa mule ndani. Sikuwa na namna, ila ukweli sikuwa huru hata kidogo. Chumba kilikuwa kinatisha mno. Siwezi kusema vitu vilivyokuwa humo ndani kwa sababu ya usalama wangu, ila ndugu msomaji, jua chumba kilikuwa kinatisha, sauti za ajabu ajabu, na wala hapakuwa na taa. Chumba kilikuwa kinapata mwanga kupitia mshumaa mmoja uliokuwa umewashwa katikati ya chumba. Hafla kukasikika sauti ikiniita huku moyo wangu ukijirudia, karibu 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 Adrian Adrian Adrian. Hapo nilikuwa natetemeka mno. Jamani, ishi unavyoishi, ona unavyoona, jua unavyojua, ila tambua kuwa kuna maisha hauyaishi. Kuna vingi haujaviona kwenye hii dunia na kuna vingi huvijui katika hii dunia. Dunia ina siri, dunia ina mambo mengi. Katika maisha yangu nilidhani nimeona kila kitu. Vile baba nilivyokuwa ananitoa nje ya nchi, karibia nchi zote kubwa duniani, nilishatembea na majiji yake, nimeona vingi, ila haya ninayoona sasa kwangu ni mapya kabisa. Sisi tumekupokea, sasa huu ni wakati wako, sujudu mbele ya hilo fuvu lenye pembe hapo mbele yako, ile sauti iliniambia. Taratibu huku nikiwa na uoga, nilisogea taratibu hadi kwenye pembe iliyokuwa mbele yangu. Ni pembe la nyati. Nikapiga magoti huku namwangalia baba kwa hofu, ila baba akanipa ishara ya kichwa kuwa nifanye hivyo. Nilianza kuinama huku nawaza baba asije kuwa ananitoa kafara. Nilisujudu kwenye ile fuvu. Kitendo cha kusujudu tu nikiwa kama napigwa shoti. Kitendo cha kusujudu tu ilitokea miale ya mwanga na kunivuta chini. Nikawa kama napigwa shoti. Maumivu yalikuwa makali mno. Wallahi nilipiga kelele kali hadi nikazimia. Nilikuja kushtuka na kujikuta nimezungukwa na watu kibao. Wote walikuwa na furaha sana. Karibu sana Adrian, nilisikia sauti mbele yangu. Taratibu nikainua macho na kumwangalia huyo anayeongea, na wala hakuwa mgeni kwangu. Ni rafiki wa baba wa karibu mno na mara nyingi sana anakujaga nyumbani. Hakutaka kunisubiri nijibu au kupokea ukaribisho wake. Akaendelea kuongea, kuanzia sasa utakuwa ni mwenzetu, utaendelea na kafara zako kama ulivyofanya kwa wale wawili, na hivyo itakuwa ni faida yako, kwani kila mtu utakayemtoa kafara, basi heshima yako katika dunia itapanda, utazidi kuheshimika duniani kote, mali zako zitaongezeka maradufu zaidi. Nilijibu kwa kutikisa kichwa, ila hofu ilikuwa kubwa mno. Akaendelea kuongea yule mzee, kwa sasa nakupa kazi ya kutafuta mke wa kuoa haraka sana, ila sharti mke huyo awe bikra, asiwe amekutana na mwanaume yeyote zaidi yako, na hakikisha huyu mwanamke atakuwa mwaminifu katika kipindi chote mtakachoishi kwenye ndoa yenu, maana ikitokea akaja kukusaliti na kutembea na mwanaume mwingine, basi atapata adhabu ya kifo muda huo huo akiwa na huyo mwanaume. Niliendelea kuwa kimya nikisikiliza maagizo hayo ninayopewa na masharti yake. Bado alikuwa na mengi ya kuongea, akaendelea kwa kusema, na hakikisha mwanamke huyo utakayempata unashiriki naye tendo kabla ya kumuoa, ili tujue kama ni grupu la wanawake tunawataka kwenye kafara yetu au sie, na kama atakuwa miongoni mwa kundi hilo la kafara, itabidi utafute mwingine, maana huyo atakufa baada tu ya kukutana naye. Utaendelea na zoezi hilo hadi utakapopata mwanamke ambaye ni tofauti na kundi linalohitajika. Karibu sana Mr. Adrian, tajiri mtoto. Alimaliza kwa kicheko kikubwa mno na wengine wote wakamuiga kucheka, wote wakacheka. Yule mzee akanyosha kidole chake cha kati, kikatoka moto hapo hapo, nikazimia.
Nilikuja kushtuka asubuhi nikiwa kitandani kwangu. Kumbukumbu yote ya kilichotokea usiku ilinijia. Ila cha ajabu sikuwa yule Adrian mwenye huruma. Nilijiona mpya, hamasa ya kutaka kukata roho za wanawake haikuwa juu. Kila nilipokumbuka jinsi ninavyotoa kafara kwa wingi, basi ndio heshima yangu inapanda, utajiri unaongezeka zaidi, basi nilihitaji kufanya hivyo kwa wingi bila huruma. Baba alikuja tena chumbani kwangu, alizidi kunipa hongera kwa kufanikisha kujiunga kwenye utawala wao wa kitajiri na heshima katika dunia. Kisha akanisisitizia, kumbuka unaweza kuwa tajiri mkubwa kama utatoa kafara kwa wingi. Na uzuri mwanangu wewe ni handsome, halafu unayo pesa. Na uzuri mwanangu wewe ni handsome, halafu unayo pesa, hivyo sioni mwanamke ambaye ataweza kukukataa. Pambania maisha mwanangu, enjoy maisha sawa. Kwa hiyo baba, kwa siku naweza kutoa kafara wanawake watatu? Haha. Kama watakuwa wa aina ya damu inayohitajika basi watakufa, au kama wana ndugu na wazazi basi atakufa. Fanya kadri uwezavyo, na kama utatoa kwa wingi basi utapanda cheo na kupata uongozi wa juu zaidi ya Adrian. Huruma sio malezi mwanangu. Baba, nimekuelewa. Tegemea utajiri zaidi wa huo uliotafuta wewe. Haha. Very well. You are the Adrian I wanted. Sio yule mwoga mwoga. Sasa kuanzia sasa anza kutafuta mke. Hakikisha anakuwa bikra na unalala naye kwanza kabla ya ndoa. Maisha yangu yakaanza upya. Nilichokuwa nahitaji kwa muda huo ni mke, ila swali, huyo mke bikra namtoa wapi kwenye hii dunia ambayo mtoto darasa la tano anajua kila kitu kwenye mapenzi? Wakati nawaza hilo, mbele yangu akatokea yule mzee, rafiki yake na baba, alinikaribisha kwenye chama chao. Nilishtuka. Wala usiogope Adrian, nimekuja kukuambia. Nahitaji ndani ya siku 7 kuanzia leo uwe ushaoa. Nakumbuka tunahitaji mwanamke bikra. Kama zitapita hizo siku bila kuoa, basi mama yako atafariki. Zikipita siku 14 kama bado, baba yako atakufa. Kwa hiyo fanya haraka kufanikisha jambo hili. Alimaliza kuongea kisha akapotea. Nilishusha pumzi kwanza, haikuwa rahisi hata kidogo. Ndani ya siku 7 niwe nimeoa tena mwanamke bikra, nampata wapi mie huyo mwanamke? Kweli hakuna utajiri unaopatikana kirahisi. Kinachotakiwa ni kuokoa maisha ya wazazi wangu. Ilikuwa ni lazima mimi kutafuta mke kabla ya hizo siku 7. Je, unadhani Adrian kuokoa maisha ya wazazi wake? Je, unadhani Adrian ataweza kuokoa maisha ya wazazi wake? Atampata huyo mwanamke ndani ya siku 7 au furaha ya utajiri inaenda kuwa chungu kwa Adrian? Itaendelea. Msimuliaji wako ni mimi Lona Abubakar.